Hiki ni kikao cha wachungaji wa kutoka madhehebu mbalimbali kutokea Kenya ambao tumeketi na tukajadili mambo na habari tunazozipata kutoka Tanzania. Tanzania ni jirani yetu, ya jirani ya Kenya. Tumekuwa na mahusiano mazuri, lakini tumepata taarifa za kushangaza sana za kufungwa kwa kanisa la Glory of Christ Tanzania Church linaloongozwa na Askofu Daktari Josephat Gwajima. Habari hizi tumezipata kwamba kanisa lile limefutiwa usajili kwa sababu ambazo kulingana na kile tulichokisikia ni jambo ambalo alieleweki na alifai. Kwa maana habari zinasema ya kwamba Gwajima alikemea utekaji wa wanadamu, wananchi wa taifa la Tanzania ambao wanatekwa na kupotezwa. Sasa mtu akikemea tendo kama hili, sisi tunaona kama kuteka watu na kupoteza watu ni uovu mkali sana, uovu mkali sana na uovu mbaya zaidi ambao huwezi ukakubalika na mtu yeyote aliye hai, kwa sababu mwanadamu anapozaliwa anazaliwa kwa kusudi ili atimize kusudi lake, na wakati amekatizwa maisha kabla ya wakati ule Mungu alioupanga ni jambo baya zaidi. Na kama alikemea hilo jambo, hilo ni kazi kabisa ya kanisa kukemea uovu. Jambo moja ningetaka kusema ni kwamba kanisa liko hapa duniani kukemea uovu na kutangaza amani, na kile alichokisema ni cha kuleta amani nchini Tanzania na kukemea uovu. Kwa hivyo tumeketi na tukaona hilo ni jambo ambalo alifanya. Tunataka kunena na serikali ya Tanzania na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa nchi ya Tanzania. Kama serikali itaanza vita na kanisa itajiaibisha, kwa sababu kwenye historia ya Biblia hakuna aliyepigana na watu wa Mungu akafaulu, wala hakuna aliyecheza na watu wa Mungu akafaulu. Wakati Sauli alianza kupiga mitume baada ya Yesu kwenda mbinguni, Sauli hakufanikiwa, alipigwa na Yesu akaanguka mpaka akabadilika, akaanza kumhubiri huyo Yesu, lakini kupitia mateso makubwa sana. Hakuna anayeweza kupigana na kanisa akafaulu ama akacheza na Mungu akafaulu. Kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Danieli tunaona Belshaza alipocheza na vyombo vya hekalu aliharibiwa. Aliona mkono unaandika ukutani Mene Mene Tekeli na Peresi. Tafsiri yake ni kwamba ufalme wake umepimwa, umeonekana umepungua, na ufalme wake umeisha na umegawanyiwa jirani zake. Na ukweli Babeli, ufalme wake ukaishia pale. Sasa kama Samia angetaka kuendelea na ufalme wake kama kuwa rais, aheshimu kanisa, aheshimu Mungu aliye hai, aheshimu Mungu anayewapatanisha Watanzania. Watanzania wameishi kwa amani siku zote na ni watu wenye heshima duniani, lakini hii vita dhidi ya kanisa ni vita mbaya, haikubaliki, na tunaomba usajili huo urejeshwe tena na hiyo barua ifutiliwe mbali na kanisa lipewe nafasi yake ya kumwabudu. Kama leo ni siku ya ibada, najua maelfu ya watu Tanzania hawakuweza kuenda kanisani kwa sababu kanisa limefungwa. Ni kosa machoni pa Mungu na ni kosa machoni pa mwanadamu. Hii vita iwezi ikapigana kwa staili hiyo na ikafaulu. Kwa hivyo ni kwamba Mungu akianza kujilipizia kisasi, mambo hayatakuwa mazuri. Ni laana kwa serikali, ni laana kwa familia ya Samia, ni laana kwa yeyote anayehusika hili jambo. Jambo la kushangaza sana ni kuona askari wanafahamia kanisa na kupiga watu wenye amani, wakati kuna majangili, kuna majambazi nje, kuna wezi na wakora wanaofanya mambo yasiyofaa, na watu wanaomuomba Mungu kanisani wanapigwa kama mbuzi, wanapigwa kama punda.
Jambo hili halifai, tunalikemea na kulilaani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa hivyo hilo jambo halifai kabisa, na tunaomba lisirudiwe tena, na hiyo kufungwa kwa kanisa kukome na lifunguliwe mara moja bila masharti yoyote yale. Kwa hivyo hiyo ni ujumbe kwa ajili ya Tanzania. Amen.